Lakini amesafiri moja kwa moja kwenda kupigana na Wydad. Wydad ambayo ipo katika wakati mgumu sasa hivi, haijapata alama hata moja, ipo mkiani kwa alama 0. Unafikiri Simba Sports Club mnyama na kibarua kigumu kiasi gani kukabiliana na Wydad ambayo imepoteza michezo miwili mfululizo?
Timu zote mbili zipo kwenye wakati mgumu kwa sababu Simba naye ana alama mbili no, lakini ana alama mbili na mwenzake ana alama.
At least kidogo Simba.
Na ukiangalia ndio watu ambao walikuwa wanapewa nafasi. Yaani kama ungesema ile kundi uligeuze hivi. Watu yaani kama tungesema tuzungumze before ili kundi ungeligeuza, ungeona wa kwanza Wydad, wa pili Simba, wa tatu pengine ni ASEC na wa mwisho Galaxy. Lakini mambo yamekuwa tofauti. Kwa hiyo ni mchezo ambao nafikiri ni mgumu kwenye kila upande kwa sababu ndio umeshikilia hatima ya Wydad Casablanca, ndio umeshikilia hatima ya Simba Sports Club kwamba je, wanaweza kwenda kufikia hatua ya robo finali ambao wamekuwa wakifikia mara kwa mara kwenye michuano ya Klabu Bingwa Barani Afrika katika misimu iliyopita. Kwa hiyo ni mchezo ambao ukiangalia kwa upande wa Wydad wanaamini ndio mechi ya nyumbani ambayo wanatakiwa waweze kuzinduka kutoka usingizini, na wakijua kwamba baada ya mechi hiyo ndani ya wiki moja ijayo watakuja kwenye uwanja ambao ni mgumu kupata alama kwa wao. Kwa hiyo kitu pekee cha kufanya ni kuweza kutengeneza confidence ya kupata matokeo ambayo yatawaamsha na pengine katika mechi ya Majira Dar es Salaam wafanye vizuri. Kwa upande wa Simba najua kwamba ndio mechi ambayo inaweza kwenda kufufua malengo yake, kwa sababu miongoni mwa malengo ambayo alionayo katika msimu huu ni kucheza nusu finali ya Klabu Bingwa Barani Afrika, na uwezi kucheza nusu finali kama kufika robo. Kwa hiyo hiki ndio kipimo cha kuweza kuona je, bado yale malengo ambayo walikuwa wameyatangaza yanaweza kufikiwa. Kwa hiyo ni mchezo mgumu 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 sana ambao sehemu kubwa unakwenda kubebwa na utulivu na maandalizi ya kisaikolojia ya wachezaji katika mechi husika na sio swala zima la mbinu.
Kikosi cha Simba kinasuasua katika ligi kuu tunaona, lakini pia Klabu Bingwa Afrika, japokuwa wameanza vizuri tofauti na msimu uliopita katika Klabu Bingwa Afrika. Unaona Simba Sports Club mnyama, wachezaji wake wanakwama wapi?
Mimi sio swala kukwama, ninachokifikiria pengine form wise. Ukiangalia wachezaji wengi ambao wako nao kwa sasa, mimi kwa upande wangu ukiniuliza, nasema kwamba wanafikia kwenye level ya mwisho. Yaani they cannot add anything more. Wamefikia kwenye climax point ambayo sasa hivi tunategemea kuanza kuona wakishuka. Sifikirii leo kumuona Mohamed Hussein akitoa kitu kipya kwa upande wa Simba. Sifikirii kumuona Kapombe akitoa input mpya kuliko ambacho amekifanya. The same to Chama. Unaona, ukiangalia Jose Miquissone, ukiangalia ni watu ambao walishafanya kwa ubora wa hali ya juu. Hakuna ambaye hajui ubora wa Chama, ubora wa Kapombe, ubora wa Mohamed Hussein katika level ambayo wako kwenye piki sasa hizi wanakwenda kushuka. Kwa hiyo ni wakati wa timu kuweza kujirestructure, kuweza kutafuta watu wengine ambao watakuja kuendeleza alipoishia Mohamed Hussein, alipoishia Kapombe, alipoishia Chama, alipoishia pengine Saido Ntibazonkiza, alipoishia Mzamiru Yassin na watu wengine. Kwa hiyo wana kundi kubwa la watu ambao kwa kipindi hiki hawawezi kuofa kitu kingine kikubwa zaidi hiki ambacho hicho nacho.
Well, Simba Sports Club mnyama chini ya Benchika, kocha ambaye ametambulishwa na mchezo wake wa kwanza ulikuwa dhidi ya Jwaneng Galaxy kule nchini Botswana. Unamuona kuna mabadiliko kidogo, ni mapema sana kusema hivyo, lakini katika kikosi ambacho yeye ameanza kukinoa na mechi ya kwanza Botswana amechezesha bao imetoka sare sare bila kufungana. Unaona Simba inakuwa ina mabadiliko kutokana na kocha mpya ambaye hapo naye.
Kimbinu na kiufundi hakuna mabadiliko yote ambayo unaweza ukaiona, na sio rahisi kuweza kuonekana within 2 days, 1 week, 2 weeks, huwezi uka notify kwamba hapa pana mabadiliko ya kimbinu na kiufundi, hapana. Lakini kitakachoonekana ni kitabia za kibinadamu, sababu tayari anapokuja mwalimu mpya manake anakuja yeye kama yeye. Kwa hiyo wachezaji anawakuta kwenye timu, anakuta kuna first 11 na watu ambao walikuwa wanakaa bench. Kwa hiyo wale ambao wanakuwa wanakaa bench siku zote wanataka kumuonyesha mwalimu mpya kwamba hatu deserve kukaa bench, tutakuwa tuweze kuanza, isipokuwa mwalimu aliyepita pengine alikuwa hatutumii kwa sababu zake. Na hao ambao walikuwa wanaanza wanataka kung'ang'ania nafasi kwamba mimi nilikuwa naanza na nina uwezo wa kuanza, kwa hiyo mwalimu anatakiwa uone mimi naweza kuanza. Kwa hiyo ule ushindani wa wenyewe kwa wenyewe ndio ambao umeongezeka. Kwa hiyo ambacho kimeongezeka ni ile hali ya kujitoa tu kwa wachezaji. Kama mtu alikuwa pengine anaweza akimbia kilomita 3, sasa hizi ataongeza, atakimbia 3.5, atakimbia 4 ili kuweza kumshawishi mwalimu. Hiko ndio ambacho kimeongezeka, na hata ukiangalia kwa mechi iliyopita mwalimu sehemu kubwa alikuwa akitoa hamasa, akiwahamasisha wakimbie. Ndio kitu pekee ambacho anaweza kaadi kwa sasa, wakati akiendelea taratibu kuendelea kuwasoma, kwa sababu unapofika kwenye timu lazima kwanza uanze kujua una kundi aina gani, uanze kuangalia mmoja mmoja kitabia zake yukoje.
Uje kiuchezaji, baadaye uje kuangalia nani anaweza kapata na nani, ili ukaenda kufikia kwenye kile ambacho unakitarajia. Sasa amekuja akiwa na picha kichwani, amekuja akiwa na plani yake. Ile plan lazima watu wako uweze kuwaangalia, uweze kuwafanyia tathmini ya kina, ndio waje kurani nayo na kuweza kukusaidia kupata mafanikio ambayo pengine ulikuwa unaamua kuja kuyaelekeza katika klabu ya Simba.
Benchika ni kocha ambaye ana profile kubwa, alichukua Super Cup, akachukua Confederation Cup mwaka jana mbele ya Young African, lakini Simba Sports Club watu wanasema kwamba tatizo sio kocha, tatizo ni wachezaji ambao yupo nao. Unahisi yeye amekubaliana kikosi kinoa vile ambavyo kipo, kuna mabadiliko kombe ya safari kitaendelea kuwepo au mpaka tusubiri dirisha dogo ambalo maingizo mapya yatakuja kuingia ndani ya Simba?
Kocha mkubwa anahitaji kupata benchi la ufundi ambalo limekamilika, kwa maana wale maassistants wake wote wamekamilika, kuanzia kwenye mwalimu wa viungo, makipa na vitu vingine vyote, fitness na kila kitu kikiwepo. Anahitaji kupata ushirikiano mkubwa kutoka kwa viongozi, kwa maana kile ambacho anakihitaji ili kuweza kufikia malengo yake aweze kukipata kwa wakati, na ile plani yake aliyoiweka yote iweze kufikiwa kwa wakati. Kocha mkubwa anahitaji apate wachezaji ambao wanaweza kwenda kumiti kile ambacho yeye anakihitaji. Kwa hiyo lazima aweze kuwa na resources ambazo zitaweza kufanya ukubwa wake uweze kuonekana. Kwa hiyo kuwa na kocha mkubwa, kama anakosa resources, kama anakosa watu bora, ukubwa wake hauwezi kuonekana. Kwa hiyo ukubwa wa kocha utaendana na mazingira ya klabu yenyewe, lakini na support ambayo atakuwa anaipata huku akiwa na wachezaji ambao watakwenda kuonyesha ukubwa alionao.
Tuchambue kidogo mchezaji mmoja mmoja. Simba Sports Club dhidi ya Wydad weekend hii itaenda kupigika. Unaona utakuwa mchezo wa aina gani kwa kumalizia hapo?
Simba nafikiri ambacho kitawabeba pengine ni ile experience ambayo wako nayo. Msimu uliopita mechi ya robo finali katika mazingira ambayo watu wengi hawakuamini, waliweza kustand na kuweza kuruhusu goli moja na baadaye wakaenda kwenye hatua ya penalty baada ya kuwa nao wameshinda nyumbani moja na mambo yakawa mazuri, wakapoteza kwa mikwaju ya penalty. Kwa hiyo ile kitu inawatengenezea confidence na sehemu kubwa ile kundi wako nalo, na ni watu ambao wana experience na hizi hatua za makundi kwa muda mrefu. Kwa hiyo ukubwa wa Baleke, ukubwa wa Chama mwenyewe, wakina Saido ndio kitu pekee ambacho Simba wanaweza wakajivunia nacho. Wakina Inonga Baka wana watu ambao wanaweza kuwa na mkakati wa dakika 90 wakaamua kupambania na wakaweza kuufikia. Hiko ndio kitu pekee, na kwa sababu sio mara ya kwanza kwenda Morocco, washakwenda zaidi mara moja. Kwa hiyo wanajua atmosphere, wanajua mpira wa Afrika, wanajua fitina, lakini pia wana watu ambao wanajua hizi fitina, watu kama kina Abasi wako pale, watu ambao kwa muda mrefu wana experience kubwa kwenye hizi mambo ya kuweza kufuatilia timu, kuwahi sehemu kama timu ya awali na vitu hivyo. Kwa hiyo wanajua vitu vingi. Kwa hiyo kuwa na hao watu wote ndio kitu pekee ambacho kinaweza kaenda kuwasaidia kuweza pengine kuepukana na kipigo au kupata matokeo katika mchezo ujao.
Mashabiki, neno moja kwa mashabiki wa mnyama ambao sasa hivi wamekuwa hawana uvumilivu kabisa kwa timu yao. Endapo tu ikifanya vibaya hapa, basi tutaona zile vurugu zinarudi tena upya kama zilivyokuwa katika mchezo dhidi ya ASEC ile ambayo walitoa sare ya 1-1 Benjamin Mkapa. Neno moja kwao mashabiki wa Simba.
Nafikiri kubwa ni kujua kwamba timu za mpira wa miguu kuna kipindi itakuja itapiki, sio wao tu. Manchester leo wanapambana, wana migomo, mpaka wataka waandamane, lakini ukirudi miaka 90 na kitu, unajua ambapo waliweza kutawala soka la Uingereza kwa misimu karibia 15. Walikuwa ndio qualifier. Iangalie Chelsea ilikuja ilipiki mpaka ikaja kuwa bingwa wa Ulaya. Iangalie Barcelona ile ya kina Gaucho nakumbuka, the same Real Madrid. Kwa hiyo kwenye mpira kuna kipindi kitatokea kizazi kitakwenda kitapiki kufikia mafanikio yake ya juu, hata kama hatachukua makombe, lakini kwa wao wanakuwa wanafikia level yao ya juu, na ikifika pale ni lazima timu ianze kushuka kuja kutafuta fomu nyingine. Kwa hiyo sasa hizi wakubali kwamba timu yao imefika kwenye mafanikio ya juu, yani zile robo finali zile nne ngapi ndio ilikuwa mafanikio yao ya juu kwa kikosi ambacho walikuwa nacho, na sasa hizi wakubali kuanza kushuka na kuanza kuwa pamoja na kutengeneza timu, na timu haitengenezwi kama tu kuchukua maji kati ya sukari kupata chai, no, ina muda na vipindi. Kwa hiyo wakubali na timu yao ilipambana, ilifikia mafanikio kuingia robo finali, ikaingia kwenye top 10 za Afrika, wameingia kwenye AFL, wameshiriki. Kwa hiyo itafika hatua wataanza kushuka na kuanza kujiandaa, huku wenzao nao wakiwa wana peak. Hiyo ndio mpira wa miguu. Hakuna timu ambayo inaweza ikatawala milele, haijawahi kutokea. Brazil ilitamba sana kama national team, leo hii wana struggle kwenda kuwania tiketi ya kwenda kwenye World Cup.
Wana struggle, ni miongoni mwa timu ambayo nafikiri imeshiriki fainali zote za kombe la dunia toka limeanzishwa, lakini tunapozungumza hivi wana struggle kutafuta nafasi ya kwenda kwenye fainali hizo. Kwa nini? Imefika wakati ambao wamepoteza kile ambacho walikuwa nacho. Kwa hiyo iko ndio kubwa cha kuambia kwamba waendelee kuisupport timu wakati wote. Ndio maana washabiki, ndio maana yake ni hiyo, ile timu yao waendelee kuisupport, wajue kwamba viongozi wao wanapambana kufanya kila inawezekana, lakini kuna wakati vitu vinagonga kutokana na uwezo wa wachezaji, kutokana na mazingira ya timu kwa wakati huo. Kwa hiyo kubwa sio kwanza kulaumiana na kutafutana uchawi, isipokuwa ni kukaa chini na kuendelea kurekebisha na kufikiria msimu unaokuja nini wafanye ili waweze kurudi kwenye ubora wao ambao walikuwa nao kama miaka nyuma iliyopita.
Shukrani sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa Mashushu TV, tulikuwa na Dominic Salamba, mchambuzi wa masuala mzima ya mpira wa miguu. Tumezungumza masuala naye mengi sana. Kama bado hujasubscribe channel yetu ya Mashushu TV, basi usisahau kusubscribe wa kwanza kupata zile notification zote muhimu. Usisahau sisi ni wafungaji wazuri sana wa CCTV camera. Njoo tuwasiliana nasi, tutakufuata pale ambapo kokote ulipo. Mimi ni Malaika Joseph, lakini nyuma ya kamera ni Edgar. Shukrani sana.